Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
E bana, hapa ni Kifanga TV, sehemu pekee ambayo utajifunza mambo mengi pamoja na kupata taarifa za habari tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti, hususan katika mkoa wa Njombe ambapo Kifanga TV inapatikana. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel yetu, naomba subscribe hapo, weka notification on, uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazoziweka kupitia Kifanga TV. Kuna story niliweka hapa kuhusiana na biashara ya mbao, lakini pia siku ya jana nilikujuza kuhusiana na changamoto ambazo zinawakabili wafanyabiashara wa mbao. Leo nina mwendelezo wa habari kuhusiana na biashara hii ya mbao ambayo imekuwa ni biashara kubwa na watu wengi wanaitazama katika mitazamo tofauti tofauti, hususan kwa baadhi ya watu ambao wanaishi maeneo ya Dar es Salaam. Ukizungumzia wafanyabiashara wa mbao kutoka mkoani Njombe, wanachukulia katika mitazamo tofauti tofauti na mambo kama hayo hapo. Wafanyabiashara hao wamekuwa wakipitia katika vipindi tofauti tofauti sana. Sasa leo nataka nikueleze changamoto nyingine ambayo imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu wafanyabiashara hao ambao wao wanahitaja Migoli inayopatikana katika mkoa wa Iringa, barabara ya kuelekea Dodoma, kama ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa changamoto kubwa sana katika harakati za kupitisha mzigo wao ama mzigo wa mbao kuelekea Dodoma na sehemu zingine ambapo njia hiyo inatumika. Lakini pia sio Migoli pekee, kuna sehemu nyingine inaitwa Mikumi. Hapo ndipo ambapo kuna changamoto nyingine ambayo inawasumbua sana wafanyabiashara. Changamoto gani ambayo inawasumbua wafanyabiashara huko Migoli pamoja na Mikumi? Tumsikilize dada hapa, ataelezea kiundani zaidi jinsi ambavyo wamekuwa wakipitia changamoto kubwa hapo Migoli pamoja na Mikumi.
Kwa majina naitwa Rachel Revna Kisanga, pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Rejoy Enterprises Limited. Changamoto ambayo unakutana nayo, nafikiri wenzangu wameshaongelea kuhusu hati, lakini pia kwa upande wa transport, kuna siku moja gari yangu ilikamatwa Migoli pale, mteja nilimkatia risiti ya milioni 2, ndio tulikubaliana hivyo. Kutokana na changamoto sasa hizi, kama huko kwenye magari mwanajua biashara zimesimama sana. Kwa hiyo gari yangu ilikaa kwa muda mrefu sikupata mzigo. Siku nilipopata mzigo nikasema ngoja nipakie angalau itembee. Maana ikibaki imekaa inaweza hata vyuma vikaharibika. Nilipofika pale wakazuia, wakasema risiti ya transport ni ndogo. Nikamuuliza, na mbaya kwamba nilikuwa naongea na simu ya dereva wangu, yule afisa TRA aligoma kutoa namba zake. Nilipoongea naye nikamwambia, sasa wewe unafikiri mimi nimelipa shilingi ngapi au muulize mteja nikupe namba za mteja? Akasema hapana, nauli inabidi iwe 3,500,000. Kweli waliwashirisha pale, walifika saa 9 usiku. Siku ya pili nilibishana nao mpaka mida kama ya saa 10 siku ya pili jioni. Baadaye ikabidi niwaongeze hiyo risiti ya 1,500,000, nikakata ili wale watoke, maana na mteja pia akawa anasubiri mzigo wake. Nilipokata ile risiti, yule afisa TRA akamwambia sasa ngoja tufanye mazungumzo, inakuwaje? Anamwambia dereva. Kwa hiyo kile kitu mimi kilinishangaza sana. Nikamwambia yule afisa TRA, nikamwambia kaka, sijakuelewa, inakuwaje kuhusu nini? Kwa sababu umeniambia niongeze risiti, nimeongeza. Badala ya kuwatoa vijana wangu unaanza kusema mkae mezani, inakuwaje? Inakuwaje kuhusu nini? Naomba kama fine, andika fine, kama kuna chochote fanya, lakini siwezi kukaa mazungumzo tena na wewe kwa sababu kama risiti ulioniambia maagizo yako nimefanya. Basi pale ndo akasema dada, basi mimi nitaandika fine, si kitu kingine, akawa kama anamtisha. Sasa tumeshachoka ule wakati wa kutisha, tunataka kuwa marafiki kama mnavyosema, tunapofanya biashara na nyinyi tusiwaogope, tufanye kama marafiki. Nikamwambia wewe kata tu. Kweli akamwandikia pale, nikamwambia dereva saini, akasaini. Siku nyingine tena Mikumi walikamatwa pale, nilipakia mzigo wa mbolea ulikuwa unakuja kwa mzee Mtewele hapa Njombe. Ule mzigo bei tuliokuwa tumekubaliana ya transport ilikuwa 1,500,000. Wao wakabishana na ile thamani, walibishana sana. Sasa usiku wanaponipigia simu kwa mtandao siku ile nikawa sipatikani. Baada ya kubishana kwa muda mrefu, baadaye ikabidi madereva wajiongeze, walikuwa na posho, wakaambiwa sio watoe posho, wakatoa 50,000 ndio wakatoka.
Mimi nilipokuja kupatikana nikasema mlitoa ile ya nini wakati ndio kiasi ambacho tulikubaliana na mteja, kwa sababu risiti pale ilionyesha kwamba ni Mtewele. Wangemtafuta sababu Mtewele ni kampuni kubwa, ili wajiridhishe kwamba kuna mzigo umepakiwa kwenye kampuni fulani, mmekubaliana shilingi ngapi. Wale vijana wakasema tumebishana nao muda mrefu na tumeona kuna wenzetu wengi wanafika wanatoa hela wanatoka, wanatoa hela wanatoka. Hicho kitu pia kinatu, yaani sijui nisemaje, lakini ni vitu ambavyo vinatuathiri sana mkoa wetu wa Njombe. Sijajua kama ni Njombe au mpaka na sehemu zingine. Kwa hiyo Migoli na Mikumi ni changamoto sana kwenye upande wa transport pamoja na mizigo. Kwa hiyo tunaomba mliangalie hilo. Ushauri wangu ambacho nilikuwa na shauri hapo kwamba mimi kwa mfano nimemkatia mteja risiti ya kiasi fulani, inabidi muamini hivyo kwa sababu mimi ndo nimemkatia mteja, na yule mteja hawezi kukubali risiti atoe nusu, kwa sababu yeye ametoa labda milioni 5, atoe risiti ya milioni 2, hawezi kukubaliana nayo kwa sababu kalipa pesa. Kuona kwa nimemkatia risiti ya milioni 2, tunakuwa tumekubaliana mimi na mteja kulingana na biashara, kwa sababu hakuna waranti wa bei kwamba transport ya kutoka Njombe Makambako ni milioni kwenye magari ya mizigo, alafu mimi nikakata laki, hiyo haipo. Isipokuwa unapopata mteja, tunakaa mezani mimi na mteja tunakubaliana, dada naomba gari, nauli yangu unayo kiasi fulani, nikiona inanilipa napakia, nikiona inanilipa naachana naye. Kwa kama hapana nimekubaliana naye na tumeshapeana risiti, basi inabidi mkubaliane nalo na nyinyi, kwa sababu risiti anayo mteja.
Sawa sawa. Lakini nataka niongezee kidogo. Kuna mwanya. Niongezee kidogo wataalamu wetu wa TRA. Na mimi nina gari ya kusafirisha mizigo. Ni kweli kabisa kabisa hizi changamoto, baadhi ya maafisa sio waaminifu, hawafanyi kazi kwa target ya kumsaidia mfanyabiashara. Hiyo mimi ilinikuta kabisa kabisa. Gari langu lilipakia mzigo kutoka Makambako kupeleka Dar es Salaam, scraper. Imeshusha scraper kule, mzigo wa kupakia kutoka kule kuja sasa Makambako haipatikani. Walikaa takriban siku 4 mzigo haipatikani. Wale vijana wanakaa gesti, wanakula, gharama inazidi. Sasa akajitokeza msamaria mmoja akasema, bwana mimi nina mzigo hapa, waweza kwenda hata kwa 700,000. 700,000 of course hailipi. Unafanyaje? Unaacha waendelee kukaa guest kule? Unaamua uchukue kama mfanyabiashara. Wakati mwingine tuna save hasara ili usiipate. Sasa unapofika kwenye kituo cha afisa TRA anaanza kukuhoji maswali, risiti haifanani na mzigo. Unapojaribu kumpa sababu za msingi kabisa ambazo ni za kweli kabisa, hakuelewi. Sasa tushauriane hapa wafanya biashara, nini kifanyike? Na kwa sababu hiyo mimi nilihoji, bwana, hebu nipe wewe ni afisa gani hapa? Hiyo wanakataa, anakataa sana yule afisa kutoa nini zake za utaalamu wake, alikataa wala mawasiliano, anaongea kwa simu ya dereva, hata kama ukitaka umrekodi haiwezekani. Sasa nikawa nimewasiliana na dereva kwamba inakuwaje, kwa sababu unakuja kiasara, lala. Akalala. Asubuhi karibu saa 4 ndio anamruhusu. Sasa kiukweli, kama tuna lengo la kutaka tufanye biashara, vikwazo ni hivyo hivyo, vikwazo tunataka viondoke kabisa. Sasa vitaondokaje? Ndio sasa tunatakiwa tutumie mawazo sasa kwamba maafisa TRA anapokuwa kwenye kituo kile pale, taarifa zake za kazi za kuwa ni afisa nani, ikiwezekana hata jina libandikwe pale kabisa na namba zake za simu, ili kuondosha ubabaishaji. Hizi ndizo hoja ambazo tunatakiwa tuwapelekee hawa wenzetu wazichukue. Ikitokea ubabaishaji huo na nini, dereva soma hiyo namba ni nani, tunawasilisha.
Kwa sababu manyanyaso ya kibiashara kwa kweli hakuna kitu kinachouzi kama mtu anakunyanyasa kwenye kweli. Wewe unaona ni kweli, yeye anakunyanyasa kwenye kweli. Kwa ndugu zangu, basi mimi nafikiri ni vizuri tukajenga hoja hapo sasa kwamba tunafanyaje? Je, hiyo namba inatosha? Kama kuna mchango mwingine wa kuongezea, basi waweza kuongezea.
Lakini pia huenda kawa unatamani kuifanya biashara hii ya mbao. Kuna dada mmoja anatusanua hapa kwamba kama unahitaji kufanya biashara ya mbao, TRA wao wana kianzio cha kodi, haijalishi una mtaji kiasi gani. Huyu dada anasema kianzio cha kodi kutoka TRA ni shilingi milioni 2 za Kitanzania, haijalishi una mtaji mkubwa au mdogo. Tumsikilize hapa udada anatuambia kwa uzuri zaidi kuhusiana na kianzio cha kodi ambacho wanatoza TRA, na yeye kama mfanyabiashara inamwathiri vipi, japo kuna baadhi ya watu wamerudisha mpira kwa kipa, kwa maana wameshindwa kuendelea na biashara hiyo na kuamua kurudi nyuma kuendelea na harakati zingine.
Majina yangu naitwa Upendo Agustino Lutanda. Mimi niko kwenye kodi anzia kwa mfanyabiashara wa mbao. Kodi anayokadiria mfanyabiashara wa mbao. Wafanyabiashara wa mbao wanapokwenda kukadiriwa kodi TRA wamekuwa wana kodi ambazo si rafiki. Kumekuwa na changamoto, mtu anapokwenda TRA kukadiriwa kodi, unakutana na afisa TRA, ukishatamka mimi nafanya biashara ya mbao, kodi atakayo kuanzia ni kubwa tofauti na wewe na mtaji au na mazingira unayokwenda kufanyia biashara. Kwa vyovyote utakuta wengi wanaenda wanarudi, wanaikimbia hii biashara au kuachana nayo kwa sababu ya viwango vya kodi. Mtu anapokwenda kuanza, labda anakadiriwa kodi sio chini ya milioni 2. Unapokwenda tena labda mwakani, mwingine anakuwa amejikakamua anasema hebu nianze. Unapokwenda mwakani, viwango vya kodi vinaongezeka. Na viwango vya kodi hivyo vinavyokuwa vimepangiliwa vinaleta pia ushawishi wa mazingira ya rushwa. Vinafanya mfanyabiashara na yule afisa aliyekaa naye mezani waingie kwenye makubaliano ya kushawishiana kupunguziana kodi. Afisa atakwambia hii kodi si rafiki na mimi kwangu kwa serikali haitaniwekea mazingira mazuri. Inamfanya mfanyabiashara na afisa walipokaa mezani iingie vishawishi vya rushwa, ambapo mimi naona biashara ambao ni sawa na kodi zingine. Ukienda sawa na biashara zingine, ukienda TRA ukijieleza kwamba nahitaji kuanza kufanya biashara ya mbao, ni vema afisa akubali kwamba hii biashara ni sawa na biashara nyingine, akukadirie kodi rafiki inayoendana. Na kwa vyovyote utaulizwa na mtaji wa shilingi ngapi. Unaweza ukasema mimi na mtaji wa milioni 1,500,000, afisa atakukatalia. Atasema biashara ambayo haifanyi kwa mtaji huo. Kwa kodi utakadiriwa kubwa tofauti na mtaji ulio nao. Inamfanya mtu uachane na hii biashara. Nilikuwa naishauri meza au serikali waweke kodi rafiki, kwa sababu zao la miti ni sawa na zao jingine, na hili ni zao pia ambalo linaingiza kodi nyingi, na wafanyabiashara wanafanya biashara kwa uwazi, sio kwa kujificha, kwa sababu mbao ukipakia, ukiuza, ukinunua inaonekana na bei zinaonekana. Pia tunaingiliwa na bei elekezi. Afisa anapokuambia kodi mtaji ulionao wa milioni 1,500,000 si sahihi, ina maana pia kunaendana na bei elekezi utakazouzia mbao ambazo nazo pia zinakuwa sio rafiki. Mimi kama mfanyabiashara nilikuwa naomba hili la kodi anzia, kukadiriwa kodi kubwa nako kuangaliwe, na unapokwenda kukadiriwa kodi kwa mara nyingine, kodi isiwe ni lazima kuongezeka. Wakubaliane na wewe mfanyabiashara, biashara yako unaifanya kwa mfumo gani na namna ulivyopeleka taarifa zako, wasiwe kipingamizi. Maafisa TRA wamekuwa ni vipingamizi unapokuwa unapeleka taarifa zako za biashara kuwa sio sahihi. Hii inapelekea wengi tufanye biashara kwa wizi, wengi tufanye biashara si kwa usahihi. Kwa tulikuwa tunaomba hilo liondolewe na liangaliwe na kuwekewa bei elekezi.
Mimi labda nimeuza 1x4 ni shilingi 800 au shilingi 1000, nimekata risiti mbao 100 80,000, imepakia labda kilikuwa ukenda. Nakutana na afisa TRA barabarani, anakwambia haiwezekani, mzigo huu uwe 80,000, haiwezekani, lazima hapa pana bei kubwa, kitu ambacho unaweza ukakataa kwa uhalisia, lakini ukaingia kulipa faini isiyokuwa na ulazima, kwa sababu yeye sio mfanyabiashara, yeye ana bei zake za kukisia kwamba 1x4 inauzwa labda shilingi 2000. Kwa hiyo anakataa bei sahihi uliyokatia wewe mteja na kukutajia bei nyingine. Ina maana utoe risiti ambayo haiendani na mzigo. Asante.
Hapa kuna mapendekezo ambayo yanatolewa na moja kati ya wafanyabiashara ambao kuhusiana na vile ambavyo serikali imetengeneza huenda kawa sio mfumo rafiki kwao katika harakati za kukusanya mapato ama kodi. Wafanyabiashara wao wanasema wanapenda kutoa kodi, lakini sasa hizi kodi kama zimekuwa sio mazingira rafiki kwao. Mfano, jamaa anatolea mfano kuhusiana na tembo anapokuwa polini pamoja na mbwa mwitu ambavyo wanakuwa wanamshambulia, kwamba mfanyabiashara ambao anaweza kawa ni kama tembo, wakati mbwa mwitu wao wanasimama kama serikali. Kila mbwa mwitu anamwangalia mfanyabiashara wa mbao kama sehemu ya kwenda kunyofoa mnofu wake ili na yeye aweze kupata chochote. Mfano, anazungumzia unapotaka kuanza biashara lazima uwasiliane na TRA. TRA wana sheria zao na wana kiwango chao cha kodi, lakini pia kuna watu wa maliasili nao wana sheria zao, wana kiwango chao cha kodi ambacho hicho bado kinamhusu mtu huyo huyo mmoja ambaye ni mfanyabiashara wa mbao. Lakini pia kwa upande wa halmashauri nao wana sheria zao na wana kiwango chao cha kodi pia. Kwa hiyo unakuta bado mtu mmoja anasakamwa na vitengo tofauti tofauti. Kwa hiyo wakawa wanaomba serikali iweze kutengeneza mtu mmoja tu ama taasisi moja tu ikasimamia na wakaweza kulipa kodi katika namna moja ikakaa vizuri, ili kuhakikisha hawapiti sehemu nyingi nyingi ambazo kuna sehemu zingine zinawaumiza, kama vile ambavyo uliposikia habari kutoka huko Migoli pamoja na Mikumi, kwa sababu umeshalipia kibali chako huko, lakini ukifika hapo unaanza upya. Tumsikilize hapa.
Biashara mbao ina changamoto kubwa sana. Kila eneo kwa mtu anayehusika kutoa kodi au pengine kusimamia jambo lolote la serikali ina changamoto kubwa sana. Ukimkuta TRA ana changamoto yake kwangu, ukimkuta wa misitu ana changamoto yake kwangu, ukimkuta halmashauri kwa maana ya kodi ana changamoto yake kwangu, ukimkuta mtu wa mizani barabarani huko ana changamoto ambayo sasa tumejumuisha magari yote, ana changamoto yake kwangu, kitu ambacho hata ufanyaji biashara umekuwa ni mgumu. Kwa mfano, naanza kwenye mizani, naanza kwenye mizani, maana mimi ni serikali, tunapima mizani ya watu binafsi, magari yetu tunapeleka Dar es Salaam, ambayo tunadhani tunathibitisha ili kujiridhisha kwamba tukifika pale kwenye mizani wa serikali tusionekane tumevunja sheria. Tunajiridhisha kwamba uko sahihi. Na pengine jana juzi nimepima mzani kiasi kwa napima, nafika Makambako na napigiwa simu na dereva, ananiambia kwamba gari imezidi kilo 100, gari imezidi kilo 50, gari imezidi kilo 500. Kwa nini? Anasema ndio hivyo, anasema tuongee. Tuongee nini? Anataka kitu kidogo. Nasema wazi. Cha nini? Akasema bwana ndio hivyo, hatuwezi kuondoka. Mimi kwa sababu siko na gari, na gari malizana nao. Gari yaondoke. Sasa wakati fulani, kwa sababu ya uzoefu wetu leo wa biashara, hatupunguzi pale. Unaenda unapima mzani wa Iringa ule, unaona gari inadai tena kilo 500. Wakati hapa kwamba gari fulani imezidi. Unajiuliza sasa, huyu anasema imezidi kwa ajili ya nini na huyu anadai kwa ajili ya nini? Lakini wakati huo pia mimi nafanya biashara Kifaru. Nimewahi pima mzani wa Kifaru kuliko mtu wetu Mchina pale. Nikaja kupima mzani wa Njombe, nikaona gari iko sawa, yaani mizani yote iko sawa. Nikitoka nikifika Makambako, mambo yamebadilika. Naeleza changamoto za mbao. Kwa unaona kwamba tayari hata mizani nao umeona kwamba kwetu kuna fedha. Sasa mimi najiuliza kwamba serikali inataka sisi tujiridhishe wapi kuhusu mizani? Kwa sababu magari yetu hayana mizani yaliyo mengi. Sasa kama wanataka sisi kwanza tujiridhishe wapi cha kwanza. Lakini pia hii mizani ya watu binafsi Imekaa kwa maana hiyo kwamba maana yake kudhihirisha juu ya uzito na inathibitishwa na watu wa mizani kwamba mzani huu tunaruhusu uendelee kupima mizigo, lakini mwisho wa siku huo huo mbele ukipima unakataliwa. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni changamoto kwenye mbao, maana kila mtu anajua kwenye mbao kunalipa. Kwa kila mtu aliyesimamia sekta fulani anaamini kwamba huyu nikimpiga napigika. Hiyo ni kwenye mizani. Lakini kingine ni kwamba kuhusu vibali, watu wa misitu nao wana changamoto, nadhani walishashauriwa. Na nirudi nyuma kidogo niseme mimi kuja kwenye ukumbi hapa sio mara ya kwanza. Tumewahi kama mara kadha na kadha. Watu wa misitu TRA, salimia mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, tunakaa tunajadili habari ya mambo ya kodi ambayo tunatoa hoja zetu, tunajua kwamba zitazungumzwa, zitatekelezeka, zitafanyiwa kazi. Lakini kila siku tunazungumza, kila siku tunazungumza kwamba havitekelezeki. Labda kwa leo kama unatuthibitishia toka makao makuu ya TRA kwamba utatekeleza, mimi nitafurahi. Lakini tumekaa mara nyingi hazitekelezeki. Sasa maneno ni nini? Liliwahi zungumzwa hapa swala linalohusiana na mambo ya vibali, kwa maana ya kwamba vibali vya kusafishia nini mbao, na limezungumzwa sana kwamba wanataka hivi, uwe una kibali cha Dar es Salaam, uwe una kibali cha Njombe, unapeleka mbao Mwanza, uwe una kibali cha Mwanza, unapeleka mbao Mbeya, una kibali cha Mbeya, kitu ambacho ni changamoto kwa hiyo biashara. Nilidhani kwamba kile kilizungumzwa toka mwanzo, kibali kweli kimoja. Kama napeleka mbao mimi kama mfanyabiashara wa mbao, nipewe kibali kitakachonipa uhuru wa kufanya biashara popote pale Tanzania hapa. Hiyo inanipa changamoto mimi. Na kwa sababu niliwahi muuliza siku moja, kama ipo hapa sijui. Kitu ambacho kinatuumiza. Siku moja niliwahi muuliza afisa misitu wakati naenda kata kibali, nikamuuliza nikasema, mimi mbao nauza Dar es Salaam na sina soko maalum, na ingine sio biashara za mbao, na ni maana inaleta changamoto hata kwenye bati. Sina soko maalum la kuuza kila siku hiyo hiyo. Kesho nauza hapa, kesho kutwa hapa. Wakati pale mwingine anauza mbao 200, mwingine mbao 300. Sasa nikamuuliza hivi, mimi napenda mbao Dar es Salaam. Mimi nimepoint kibali changu labda ni Ilala. Si ndio? Ikaonekana nitakapokwenda kuuza mbao kibali labda kimesema labda Temeke, itakuwaje? Unajua alichonijibu? Akasema utatoka mwenyewe. Hiyo ni busara ya kukamata. Alinijibu hivyo nikiwa nakata kibali kule chini. Kwa hiyo nimegundua ni changamoto. Ni changamoto. Kwa nini sio na kibali kimoja? Mimi ni mfanyabiashara nalipa kodi. Kwa hiyo sasa nayo ninaomba nifanye kazi. Wapo msitu wako pia mimi najua naongea na serikali. Kingine mimi nafanya biashara Kifanya. Wafanya biashara Kifanya ni wengi sana, ni wengi sana. Na maeneo mengine kadha wa kadha. Maana tunagusa wote. Inatakiwa nikate ile inaitwa nini hapa? TP. Ili nisafishe nini? Mbao. Sasa wakati fulani hizi biashara za mbao ndugu zangu zina changamoto. Kulingana na maeneo tunafanya ni biashara. Inawezekana saa nyingine hata kuja kukata TP huku inakuwa ni ngumu. Na sheria inataka ninapotoka na mzigo pale nilipopakia mbao nimeshakuwa nani na TP, kitu ambacho wafanyabiashara tukaenda hatuwezi. Hatuwezi. Badala yake tunaomba watu mjini hapa tukatie TP. Watupelekee hata Nundu pale. Ili kusudi tusikute pale sisi tukitoka na gari kufanya tufanye nini? Tusichukue TP. Ole wetu tukutane na maliasili kama tumefika Nundu. Inawezekana sisi tunasafisha mzigo peke bila TP. Mzigo halali. Wakati wao wanajua kwamba ofisi ya kata TP ni moja. Magufuli kabla hajafa mwaka juzi alisema hivi, nyinyi mnaohusika na mambo ya kodi, fanyeni urafiki na wanaolipa kodi ili wasitumie njia zingine za kukwepesha kodi. Sasa unashangaa wanaosimamia kodi hawafanyi urafiki. TRA wameandika pale tunafanya mazungumzo, lakini hakuna mazungumzo pale. Iko nguvu. Iko nguvu ya kimamlaka. Ndio ndugu yangu amesema utashi, utashi haupo. Ungekuwa utashi ungekuwa mjadala. Sasa hakuna utashi, hakuna mjadala, badala yake ni nguvu tu. Ni hoja ambazo ukiangalia kwenye biashara ya kama mkulima Inawezekana akasimamia sheria, ndio maana anasema utashi. Ile utashi hautumii. Anatumia sheria ambayo utashi haupo, busara hakuna, anachokifanya anasimamia sheria anayojua yeye, vinginevyo anakwambia tuzungumze. Ndio anachosema. Kitu ambacho sasa unapoteza walipa kodi, unapoteza wafanyabiashara, ina maana kodi mwakani inakuwa imedrop. Huo ndio kweli. Vinginevyo kunakuwa watu wajanja wajanja wanaopita njia isiyo halali ili wafanye biashara. Kwa hiyo sasa mimi naomba nini hao watu chini hapo TFS, hebu wajue kwamba ofisi ya kata TP ni moja. Kwa hiyo wasitusumbue, wasitunyanyase sana. Sisi tunaamini kwamba huwezi kusafisha mzigo mpaka Dar es Salaam bila TP. Huwezi kusafisha mzigo mpaka Dar es Salaam bila kulipa kodi. Haiwezekani. Kwa hiyo mazingira fulani ya kibiashara wakubaliane nayo kwamba ni mazingira tu ya kibiashara, na watu wanafuata sheria. Hilo ni watu msingi. Inakuja kuhusu makadirio, nadhani nimeshazungumza. Inakuwepo busara, nadhani nimemaliza kwamba ninaomba sasa ushauri wangu kwamba ifanyike biashara, ifanyike busara kwa kila eneo ili tuweze kufanya nini biashara. Hii biashara ambao mwaka jana ilikuwa juu, mwaka huu inakuwa chini, kwa sababu kama nilivyosema, mimi mkulima navuna miti yangu. Inawezekana pengine mwaka usivune, wewe unasema niingie kwenye bati. Inawezekana sasa biashara ambayo imepungua kwa sababu misitu imepungua, wewe unasema mwaka jana kuna milioni 100, mwaka huu utafika milioni 200, lazima kodi inakuwa hivi. Nataka niwathibitishie huu ndio ukweli. Tutoke hata wote sasa hivi hapa. Tutembee kijiji kwa kijiji tuone kama kuna nguvu ya kupanda miti. Huyu bwana anahusika na mambo ya kupanda miti huyu. Atuambie kwamba kama watu wana hamasa ya kupanda miti kwa sasa, hakuna kupanda miti. Nyie ndio kwa kweli mnaijua. Lakini mwisho wa siku itadrop. Asante.
Kikao hiki cha wafanyabiashara wa mbao pamoja na tume ambayo iliundwa kwa ajili ya kufuatilia jinsi ambavyo wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kodi mbalimbali zinazowaumiza, walikutana mkoani Njombe katika ukumbi wa Johnson Hall, ambapo hapo ndipo walikutana. Na kukumbusha tu, kuna tume ambayo iliundwa mara baada ya wafanyabiashara kulalamika kwa mkuu wa mkoa, ikaundwa tume ambayo ilikuwa inafuatilia haya malalamiko kama ni kweli au vipi. Lakini tume mara baada ya kufanya kazi yake wakaona ni vizuri wawaalike wafanyabiashara ili waweze kuzungumza kwa pamoja na kufahamu changamoto zao na mambo ambayo wanapitia, ili wanaporudisha ripoti wawe wana taarifa kamili. Ebana, asante kwa kufuatilia Kifanga TV. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel yetu, naomba subscribe hapo chini, weka notification on, uwe wa kwanza kupata taarifa zote tunazoziweka kupitia Kifanga TV. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.